Njoo Yanga Day uone atapotambulishwa mtu muhimu sana.
Hata apewe kama kuna la ziada na
Kwa hiyo utavomuona mtu muhimu atatambulishwa hapo, tutajaa mpaka tutafurika. Ili kombe la siku ya mwananchi tutajaza zaidi kwa sababu sisi tutazoea raha.
Kwa kuja kwenu mpaka iwe siku ya wananchi.
Nyinyi jaeni, sisi tunachukua makombe.
isiwe kama kuna la ziada au bure.
Okay, sawa, tukubaliane kwamba Simba wanawashinda kwenye namna, yes, kwenye hasa.
Kwa kujaza, kama wanatushinda kwa kujaza, hilo mimi hata sina pingamizi. Ila kwa makombe, kwa kumfunga, kwa kuchukua kombe la NBC, kwamba
Umeuliza swali. Umeuliza swali. Kwa kujaza uwanja Simba anaongoza? Yaani wewe jibu swali.
Simba anaongoza uwanja gani? Kwani mimi nacheza na kombe gani nyinyi mnacheza?
Haijalishi kombe ni kwenye hamasa, kuhamasisha, uhamasishaji.
Sasa kwenye event, kwenye hamasa event, angalia Simba Day, angalia African Football League. Na mambo hapo aliweka kiingilio 5,000, nyinyi bure.
Ndio. Ndio.
5,000, 10,000.
Sisi tushaikaga viingilio hapa hadi 40,000 na watu wanajaa.
Mnashindwa wapi?
Wakaja watu wanatapika hapa
40,000.
Mechi gani hiyo?
VIPB.
Mechi gani?
Yanga Day VIPB 40,000 tumeingia.
Ah, VIPB.
Watu wametapika hapa.
Waliingia bure mzunguko.
Waliingia bure hiyo.
Wacha ile mzungu, wacha ile bure.
Masivya
Ngoja nikwambieni kitu kimoja.
Hiyo aliingia bure hiyo.
unatuyeyusha eti. Masivya.
Bwana huyu hataki kukubali. Hapa unatakiwa uongee ukweli.
Niongee ukweli upi ni?
Wewe huwezi
Anatuchenjia.
Hiyo aliingia bure hiyo.
kumwacha sasa hivi Kofi anaimba peke yake.
Hiyo aliingia bure hiyo.
Hivi kweli?
Unajua hiyo.
Kofi huwezi kumwacha anaimba peke yake.
Watu wako likizo sasa hivi.
Washazoea, yani wanavutwa lakini
Kesho kutwa.
Kofi Kabugi leo
hawabebeki.
Kwani ili kombe gani? Ili kombe gani?
Sawa, sawa. Hivi chama mmemsajili mara ngapi?
Hii safari chama sisi hatujawahi kumsajili chama sisi.
Mara nyingi sana.
Mara 23.
Ah, bwana.
Mara nyingi.
Kuhusishwa basi na kusajili chama.
Kuhusishwa sawa, kwa sababu unajua Yanga sasa hivi ni klabu kubwa ambaye kuanzia namba 1 mpaka 11 wote ni mastaa.
Mimi
Alafu mbona engineer umzungumzie ambaye
Basi
Silva, ngoja nikusaidie kitu.
kiumbe cha ajabu duniani?
Ngoja nikusaidie kitu.
tutarudi hiyo ya Ashraf.
Silva, ngoja nikusaidie kitu.
Ashraf Hakimi. Haya, kama tutarudi tutaendelea na yeye. Niulize swali lingine.
Ila chama mnamtamani aje pale Jangwani? Leo kesho.
Chama ni mchezaji mzuri ambaye hakuna mtu asemtamani. Ni mchezaji mzuri sana.
Leo kesho
Tuseme katika misimu yote
Ujue Chama ni namuona kama vile ana miaka 23.
Leo.
Masivya, leo kama
Chama ni mzuri sana.
Jamani,
leo mbona kama anamuunga chama? Sasa alikuwa anaponda.
Si wanasikia tetesi kwamba wanaenda Yanga, lakini walikuwa
Wewe.
Hawataki kwenda against.
wanamsema yao Chama kachoka, Chama mzee, sasa hivi wanamtaka.
We.
Wewe ushakumponda.
Chama, nisikilize nikwambie. Chama ni mtoto mdogo sana, mimi namzaa. Kwa sababu umri wake ni miaka 20.
Si mlisema na miaka 50 nyinyi?
Chama, Clatous Chama,
Nyinyi.
Pamba lazima, pamba lazima.
mwamba wa Lusaka, mwamba.
Mnamwita babu.
Mwamba. Au mnamzungumzia mtu mwingine, mwamba?
Chama huyu chama.
Mwamba wa Lusaka huyo huyo.
Mnamzungumzia Kingunge Ngombale Mwilu. Mimi nazungumzia Chama, Clatous, mwamba wa Lusaka ni mchezaji kijana. Ni mchezaji ambaye anapiga miguu yote.
Sasa nakwambiaje, hawa Yanga miaka yote wanasajili jina.
Spidi.
Simba kwa Chama pale ang'oki paka anazeeka pale.
Asante, asante mama.
Angoki.
Yaani pale Chama ndo kitovu kimelala pale, kimechimbiwa
Mama umetisha. Umetisha.
Au hana habari kwamba bosi karudi?
pale.
Atakuwa na habari.
Umetisha.
Ana habari huyu.
Mimi nakwambiaje?
Hivi umepita.
Chama acheze Simba, asicheze Simba, ni mchezaji mzuri sana.
Iko Chama anaweza akawa ni mchezaji
Basi.
pale Yanga tuseme hakuna mchezaji wa kumlinganisha zaidi ya Chama.
mzuri kwa namna yoyote, lakini
Chama kwetu sisi hakuna. Chama ni mchezaji mzuri sana.
Hapo umeongea point.
Hakuna.
Bora kama Chama pale Yanga.
Chama mchezaji mzuri sana. Hakuna.
Umeongea point. Hiyo umeongea point.
Yanga.
Chama ni mchezaji mzuri sana.
anafunga, anatoa assist na anashughulika
Chama anafunga, anatoa assist na anakimbia, ana speed.
Umeongea point. Umeongea point.
Chama ni mchezaji mzuri sana.
Masivya.
Brother umeongea
Mimi ya nyinyi, mimi nafanya kazi na nyinyi si mwaka wa 3 sio wangapi?
Basi.
Chama mzee, chama umri umeenda sio na nini. Saizi wote wako jibu lao ni chama mkali, chama nini?
Moja.
Chama ni mkali, ujue Chama Pacome amfikii
Wanamtaka.
hapo umeongea, umeongea.
Chama. Chama ni mkali sana. Hapo ana spidi.
kumbusheni Silva Yanga maneno anayatupa hayo.
Ana spidi. Hapo ana assist nyingi sana.
Umeongea.
Oyo.
Umeongea.
Anafaa kuwa mchezaji bora wa ligi.
Chama huyo. Masivya.
Ah, umeongea.
Clatous Chama.
Sawa kuamini.
Umeongea.
Hawa sio kuamini hawa.
Sio kuamini bwana.
Huyu ameongea.
Chama.
Huyu ameongea.
Hawa wako, yaani wenyewe wanasema wakorofi.
Huyu ameongea.
Wanaongea sana kuhusu Chama, yani ili mradi kutuharibia sisi usajili wetu.
Hivyo walianza na Kibu.
Kibu, walianza na Kibu,
Ile nasikia
Ndo
Kibu, Kibu, Kibu.
bango lao ile.
Mwisho wake sasa hamna kitu. Yaani huyo Chama kila siku anamsajili.
asa mchezaji mechi 50 goli moja, mimi naweza nikamsajili.
Kila siku anamsajili. Chama hawezi kuondoka Simba hata siku moja. Mimi nawaambieni.
Engineer na mechi moja goli moja.
Yaani Chama hawezi kuondoka.
Nisikize nikwambie, Chama sijasema anakuja Yanga, ila nimesema Chama ni mchezaji bora
Asante.
Hivi yule hivi Ashraf mlimtafuta?
wa misimu yote.
Engineer.
Sasa unakuja kwa Ashraf Hakim. Ngoja nitulie. Unapozungumzia Ashraf Hakim,
Basi ameshaondoka, tuachana nao.
sikiliza nikwambie sasa, tunamzungumzia engineer.
Tuachana.
Engineer ni viumbe, mimi nimesema kwamba kuna viumbe vitatu katika Tanzania hivi nilivyowahi kuvishuhudia kwa macho yangu. Wa kwanza Ruge Mutahaba, kiumbe wa ajabu. Wa pili engineer ni kiumbe wa ajabu. Wa tatu Haji Sunday Manara ni viumbe wa ajabu. Engineer ana uwezo wa kufanya mchana kuwa usiku.
Engineer
Engineer Haji Sunday Manara ana uwezo kusema kwamba korosho ni tunda zuri ama apple ni tunda zuri, watoto wakaamini hilo tunda
Hujamsahau.
na anarudi.
ni zuri. Umeona?
Haji Sunday Manara anarudi. Na ukija mwingine ni marehemu Ruge Mutahaba. Ujue ni thamani ambazo bwana wewe Ansipopo hajamleta Chama. Chama ameletwa na Lwandamina. Tunaacha huko. Ni viumbe vitatu vya ajabu ambavyo hivyo vitu si vya kuvichezea. Haji Sunday Manara, Ruge Mutahaba na Engineer. Engineer ni anaweza kupewa mbuga ile pale akaiendesha na Tanzania ikapata manufaa. Haji Sunday Manara anaweza kuwa hata waziri wowote ule, nchi ikapanda, akasema leo tupande korosho na watu wakapanda korosho. Ni mtu ambaye ana msisimko akiongea, kila mtu anapenda kumsikiliza Haji Sunday Manara. Na engineer ni mtu ambaye ananyooka, akisema kitu fanya hivi fanya hivi. Kwanza ana vitu vitatu. Majengo ukimpa hata barabara anatengeneza vile vile. Mbuga za wanyama hizi. Engineer akiwepo watoto wanakuja kutalii hapa. Engineer huyo.
Basi.
Basi.
Tumekoma sisi.
Ni mkome kweli kweli. Engineer ni mtu wa ajabu kweli kweli.
Hapana, mwambie umekoma wewe.
Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja kwamba Engineer Ruge na Haji Sunday Manara ni watu wa mfano duniani.
Sawa.
Kwa tegemea kuona siku ya wananchi pale Yanga wakacheza dhidi ya PSG?
Of course, kwa sababu engineer alienda kule ni marafiki zake wale. Na watu wengi sasa hivi wameomba kuja. Ronaldo mwenyewe kamuomba engineer, nataka unitembeze katika hizo mbuga za wanyama.
Mshahara Ashraf unajua?
Kuna simba mmoja tu.
Kwa wiki milioni 800 mnazo.
Kuna simba kafungwa hapa.
Kwa wiki milioni 800 mnazo.
Za nani?
Ashraf.
Ashraf Hakimi kuja kucheza, kuja kufanyaje?
Sio unataka aje cheze Yanga.
Yeye ndo anataka kuja kufanya likizo. Kuchezea Yanga miezi 6, anataka atie historia kachezea East Africa.
Wapi milioni 800?
Ashraf Hakimi anasemaje? Mimi nataka nije kuchezea Yanga miezi 6 nipumzike.
Hiyo hela mtaitolea
Nichezee hapa. Anataka yeye mwenyewe.
Hiyo mbona kawaida? Hiyo kawaida. Mbona Sio Manzoki.
hata mleta Manzoki?
Hakuna timu zilizofungiwa na CAF nyingi tu.
Milioni 600,
Hiyo kawaida tu.
Kawaida.
Kawaida Ashraf kuja kucheza Yanga.
Na nimesikia mna Simba mna vyuma mnataka kuvishusha kama saba.
Ah, vyuma vya gereji.
Nakwambiaje? Hawa kuhusu Chama wataongea sana, aondoki. Vyuma sibi viingie. Yaani Chama kuna vitu vilikuwa vinamtatiza. Vyuma vikiingia utaona mziki wake.
Ujio wa bosi unasemaje?
Ujio wa bosi mimi nimependa kwa sababu watu walikuwa wanamwangusha. Kama kweli wanavyosema kwamba eti watu walikuwa wanamwangusha, kama kaingia mwenyewe tutaona. Usajili ataufanya.
Chama kaletewa watu.
Eh?
Chama kaletewa watu.
Kalifanyaje?
Watu Chama. Sikaja Debora.
Vyuma vimekuja.
Wakina Lameck Lawi.
Lameki Lawi.
Lawi si mzao hapa.
Mchezaji sio wenu.
Mchezaji mzuri, mchezaji wetu babu yeye.
Mchezaji sio wenu.